Telling you, they are concerning relationship.
Kwenye masuala ya mahusiano, wewe uko kwenye danger zone.
You are in a danger zone.
Uko kwenye line ya hatari.
You are in a stiff line.
Anayetakiwa kuwa mwangalifu wa kucheza vizuri kwenye mahusiano ni mwanamke.
The one who has to be very careful to play well in relationship is a woman.
Unatembelea line ya mwisho.
You are walking in the last line.
Chochote chaweza kutokea.
Anything can happen.
Unahitaji upako.
You need anointing.
Sema amen.
Say amen.
Mtu akiwa na wewe kwenye mahusiano miaka zaidi ya 5 anakuambia nitakuoa, akikuacha solemba tu umekwisha.
When someone is with you in relationship for more than 5 years and tells you that I will marry you, if he leaves you, you are finished.
Lazima hekima yako iamue mambo mapema.
Your wisdom has to decide things early.
Usiwe kama mbumbumbu unasema ndio ndio kila kitu.
Do not be a fool saying yes, yes to everything.
Lazima umpime mtu.
You must test someone.
Hallelujah.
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 Akamwambia nitakuoa, ndio ndio.
I'll marry you. Yes, yes.
Miaka 5, miaka 10.
10 years.
Mwenzako achakai, wewe unachakaa.
Your fellow does not tear, you tear.
Mimi nakwambia mwanaume mpaka achakae, chuma chake ni kigumu.
I'm telling you, a man, for him to tear, his iron is hard.
Mnataka niongee yote eh?
Woo!
Sema amen.
Say amen.
Mifupa yake na kuchakaa kwake, mwanaume hata leo hii awe na sura ovyo ovyo, bado atapata mtu ataoa.
His bones and his tear. A man even today to have just a random face, still you will get someone to marry.
Nakwambia.
I'm telling you.
Hello.
Hello.
Wewe ukimwona huyu atamuoa nani?
Who will marry this one?
Subiri siku 3 utakuta harusi.
Wait for 3 days, you will hear marriage.
Sema amen.
Say amen.
Hata yule ambaye unafikiri amezeeka, lakini mwanamke, nataka tuongee mambo waziwazi.
Even the one you think is old, but a woman. I want to speak things openly.
Sio tuanze kutafuta upako wa kulazimisha kila wakati.
Don't to look for the anointing of forcing every time.
Nikufundishe mapema.
Let me teach you early.
Yule ambaye kupata mafundisho mapema ndio tuachilie upako wa kulazimisha kupata mtu sahihi.
If you did not get the teaching early, you release anointing to get the right person.
Hata kama na miaka 50 upokee upako wa kuolewa.
Even if you have 50 years, you receive anointing to be married.
Lakini mabinti lazima tuwasaidie mapema.
But ladies, you have to help them early.
Mwingine leo umechelewa, umechoka kwa sababu kuna mtu alikuchelewesha.
Someone else today you are tired because someone delayed you.
Amekufikisha miaka 40, alafu anakuacha anaenda kuoa miaka 25.
And you 40 years, he leaves you and go to marry a lady of 25 years old.
Usiwe msindikiza watu kwenye hatima zao.
Do not be a person who escorts people to their destination.
Inua mikono juu, sema nakataa kusindikiza watu.
Raise your hand and say, I refuse to escort people.
Lazima hatima yangu ionekane.
I must see my destiny. Yes.
Sasa nisipoongea mimi nani aongee?
If I don't say this, who should say?
Mimi ndio nimepewa upako nikusaidia hapo.
I am given anointing to help you.
Angalia jirani yako, mwambie nakataa kusindikiza watu kuanzia leo.
Look at your neighbor, tell your neighbor, I refuse to escort you from today.
Leo ninaikata hiyo safari ya kusindikiza.
Today I cut off that journey to escort people.
Leo ninaikata hiyo safari ya kusindikiza.
I cut off that journey to escort people.
Mtu mwingine anaweza kaishi na wewe, anajua kabisa wewe unamsindikiza, na mnaweza mkakaa nyumba moja hivi.
Someone else might live with you. He knows you are escorting him and you stay together.
Ana safari yake, ila akwambia, anakwambia nimefika.
And his journey, he tells, he doesn't tell, but he tells you I'm going.
Lakini ukweli ana safari.
But the truth is he's journeying, traveling.
Ndio maana Bible inamtaka mwanamke awe na hekima.
That's why the Bible want a woman to have wisdom.
Haijasema mwanaume, inasema mwanamke.
It did not say a man. It says a woman.
Mwanamke mwenye ufahamu, mwenye hekima, anajenga nyumba yake.
A woman with understanding, with wisdom, builds her house.
Mithali 14:1.
Soma.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake.
Anajenga nini?
Nyumba yake.
Ni pamoja na hekima. Maana yake Bible inasema macho ya mwenye hekima yako kichwani.
Wisdom means, the Bible says, the eyes of the wise, they are in their heads.
Usiwe kipofu.
Do not be blind.
Ukikaa na mtu, macho yako yaone mbele
If you see with someone, your eyes has to see forward,
ambako yeye wakati mwingine hajaona.
where even him could not see it before.